Ni kwa mara nyingine na kuletea habari moto moto kupitia TZ Time Online TV. Hizi ni habari ambazo zinakufanya wewe unapata vitu vya kitofauti na unasikia sauti tofauti na vitu mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Basi siku ya leo tumeweza kupata habari ambayo kwa kweli imeweza kushangaza kidunia, kwa sababu huu ni mtandao wa Instagram ambao unatumia na mastaa kubwa na unatumika dunia nzima, vijana tofauti ambao wanafanya biashara wameamua wenyewe kujiajiri kupitia Instagram. Lakini leo limetoka jipya ambalo kampuni ya Instagram imeamua kusema kwamba watafuta like kutokana na kwamba kuna watu wanaposti picha zao au vitu vyao vinakuwa vina like chache. Kwa kweli ni kitu ambacho kimewafanya watu kuwa na maswali yasiokuwa na majibu, kwa sababu watu huposti picha wakiwa wanamukali, wakiwa wanaona zile like zinazidi kuwa nyingi, wakiposti video kuhusiana na biashara, zile like zinavyokuwa nyingi basi ndivyo pia wenyewe wanaweza kuingiza vipato. Zile like zinavyokuwa nyingi wenyewe ndio wanaweza pia kuweza kutengeneza kitu kizuri. Hasa hatimaye kampuni ya Instagram inaamua kutoa like. Unafikiri kwamba ni nini ambacho kinaweza kikaa kimeathiri, au wanadhani kwamba wataongeza watu kwenye akaunti yao au watapunguza watu kwenye akaunti yao? Mimi sifahamu, lakini naomba utoe komenti zako katika akaunti yetu ya TZ Time Online TV. Kuna majaribio ambayo yamepangwa yanaanza siku ya leo hii ya Alhamisi, na pia wamesema kwamba kuna nchi ambazo zitafanyiwa majaribio na hizi nchi hizo zimeweza kuorodheshwa na wenyewe wanajua ni kwa nini wameweza kuchagua nchi hizi. Je, ni kwa sababu watu wengi hizo nchi wanatumia mtandao wa Instagram au ndo matumizi ambao ni nchi ambazo matumizi yamezidi kwa wingi, basi wameweza kuziorodhesha, na nchi hizo ni ambazo ni Australia, New Zealand, Ireland, Italy, Japan na Brazil. Sijui watakuja na Tanzania, lakini mimi nawe hatufahamu. Tuendelee kuona nini ambacho kitafuata. Kuna maelezo ambayo pia kampuni ya Instagram imeweza kutoa ni kwa nini wameamua kuficha like kwenye account ya Instagram. Ni kwa sababu ya mtu ambaye anaposti picha yake labda ni ya biashara au ya matangazo ya nini whatever, lakini anapata like 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo inamfanya anakuwa mnyonge na kuona kwamba account yake haina thamani. Kwa hiyo wenyewe wameweza kufikiria kwamba ni bora waweze kufuta zile like ili yule kijana ambaye anafanya biashara yake, anafanya matangazo yake, awe na moyo, asivunjike moyo, ajisi na yeye ni mtu kama watu wengine. Lakini tukija kwa upande wa pili, itakuwa imeathiri wale watu ambao ni masuperstar ambao wanafanya pia biashara, kwa sababu kuna watu wanaangalia like kwamba kuna like ngapi? Mfano kuna like 100, kuna 1K, kuna million, nasema hii kweli hichi kitu kitakuwa kizuri. Sasa like zinaondoka, watu watajuaje? Ni mimi mtangazaji wako Miriam Baby. Pia kwa habari moto moto na vitu vipi ambavyo vinakufurahisha na kukuhabarisha, usisahau ku like page yetu, ku comment na ku subscribe TZ Time Online. Karibuni, ciao.